Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tumejenga shule nyingi hapa mpya, tumepeleka madawati. Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, mimi nilimfuata kwenye mgogoro wa Kazimzumbwi, mgogoro ambao umedumu tangu mwaka 98. Waziri Mkuu amenisikiliza, amemtuma Mheshimiwa Lukuvi, amekuja Mheshimiwa Maghembe alipokuwa waziri wa maliasili, wakaunda kamati kuondoa ule mgogoro. Waziri Mkuu anasoma bajeti bungeni, yule mwanaume ananiambia mimi nimsomee kwenye hotuba yake. Sikumsomea, ina wabunge wapinzani wengine, mimi nikasema lazima nimhoji swali. Nimemuuliza mkuu wa mkoa swali, akasema kama kuna mbunge ambaye anasema sifanyi nao kazi asimame. Wabunge wote wa Chadema walipiga makofi. Wanafiki tu. Wanaleta hoja kwenye vikao, tunasimamia hoja, kumbe unaleta habari za uongo. Hayo maisha ya ndimi mbili mimi nimeyakataa. Lakini tukubaliane kwamba yapo mambo ambayo Magufuli amefanya ambayo kwa kizazi cha sasa hawatu hawezi kufanya. Kwa sasa hivi maamuzi ambayo Mheshimiwa Magufuli anaweza akachukua katika taifa hili ilazimika, lazima afanye hivyo, na Magufuli Tanzania ni mpango wa Mungu. Sisi moyo. Kwa sababu walisema serikali hii regerege, sasa kimekuja chuma, sasa wameanza kulia. Waambie watulie bado, na kamatie hapo hapo tu. Sisi moyo. Walisema serikali hii ni ya mafisadi. Serikali hii sasa watu wamekamatwa ambao wanatuhuma, wengine wamefungwa na watu wapo mahakamani. Na mgeni rasmi, mimi nimesikitika sana kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, tunaandikiwa bungeni hotuba ya upinzani. Wanakaa wanaandaa, wako vijana wa Chadema wanaosema kuja Chama cha Mapinduzi nimefanya jambo sahihi na tuko pamoja na nyinyi, nyosha mkono juu. Nawapenda sana na washukuru sana, endelee kunisemea tuko pamoja na nyie. Asante sana sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.